Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa ndiyo sehemu itakayokupatia mabao bora 10 na saves 5 kali kwa NBC Premier League. Kwa kuanza na NBC Premier League, yafuatayo ni mabao bora 10 kwa wiki hii. Namba 10, George Chota, Mtibwa Sugar dhidi ya Kagera Sugar.
Inapigwa kaunta ile ndefu kabisa. Mururi, Mayanja, Mururi, Mayanja tengeneza vizuri. Ismail Said Hamisi weka tena kule, bao la kwanza, wanaandika bao zuri. Mtibwa wanaandika bao maridadi kabisa. George Chota akifanya kazi nzuri kabisa ile. Vijana wa Kagera walionekana kuruhusu mashambulizi, wakati Said Hamisi Ndemla akitoa pasi ya upendo kabisa, George Chota akaweka mpira ndani ya nyavu licha ya juhudi za mlinda mlango Said Kepao.
Namba 9, Benjamin Asukile, Tanzania Prisons dhidi ya Dodoma Jiji.
Kuliko kukaribia kuwa kwenye nafasi ya kucheza playoff ambayo ni Santa Clara. Haya, Benjamin Asukile, Benjamin Asukile, super sub, the man from Kyela, analeta furaha katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Kiko wapi dimba la Sokoine? Makosa alianzia hapa, akadribwa mara moja tu, akachagua upande na kuiandikia bao la tatu Tanzania Prisons. Look at that.
Unaweza kusema uzoefu wa hali ya juu ambao ametumia Benjamin Asukile. Makosa ya walinzi wa Dodoma Jiji yanawagharimu jioni kabisa. Benjamin Asukile akimchagulia upande mlinda mlango huu.
Namba 8, Tariq Seif, Polisi Tanzania dhidi ya Ruvu Shooting.
Coastal Union tengeneza tena mipango, Polisi Tanzania anaweka kule, anajaza kule. Oh! Tariq Seif mapema zaidi, hakuhitaji kufanya subira, alimwangalia vizuri tu mlinda mlango Mohamed Makaka amekaa vipi, ameweka ule mpira ndani ya nyavu, na ni faraja pia kwao, benchi zima likiwa lina taraji kwamba kile kilichofanywa ndicho ambacho alitaraji kukifanya. Seif Kiakala alikuwa kwenye nafasi nzuri akajaza mpira ule kwa kichwa. Ni miongoni mwa yale magoli ya kujitoa muhanga, wakati Jafari Mohamed na mlinda mlango wake Mohamed Makaka.
Namba 7, Erick Mwijage, Mtibwa Sugar dhidi ya Kagera Sugar.
Cheza Jackson Arodi, inawekwa tena pembeni kule, umiliki hatari kule, goli la kusawazisha, wanasawazisha Erick Mwijage. Huenda ikawa alikaa na goli lake katika bench na anaingia na baraka zote. Sawazisha. Ulidondoshwa mpira ambao ulionekana pia katikati ya walinzi wa timu ya Mtibwa, wakimwacha Erick Mwijage akiweka ule mpira ndani ya nyavu.
Namba 6, Anuary Jabir, Tanzania Prisons dhidi ya Dodoma Jiji.
Amefanikiwa kunasa Dodoma Jiji, apunguzo mbali wa lango la Tanzania Prisons, ashaingia katika nafasi, anatanguliza bao zuri sana linafungwa hapa na Anuary Jabir Muhajir, anamwambia tulieni, wacha nichomekee afu tufanye jambo. Anakwenda kutoa kiatu. Hii ni namna ambayo ameichagua yeye kusherekea. Masudi Juma Irambona anawapatana benchi lake la ufundi, wakati timu ya Dodoma Jiji wanakitumia kiatu kupiga simu, anaambia halo Dodoma, huko hapa Mbeya tumekichafua, hali ya hewa hiko upande wetu. Hussein Salum Masalanga na Vimba, mambo yalianzia hapa.
Ulipunguzwa ule umbali, ikaingizwa mbele moja kwa moja. Anuary Jabir alikwenda kuzidi maarifa ya Hussein Abel, wanawatanguliza Tanzania Prisons. Dodoma Jiji on peak.
Kabisa. Emmanuel Martin katika uzoefu wa hali ya juu.
Namba 5, George Mpole, Mbeya City dhidi ya Geita Gold.
Analazimisha kuingiza ndani huku, lakini wapo Frankie Kobela, Kevin Nash amefanikiwa, George Amani Mpole, ni George Amani Mpole anawakumbusha makali yake vijana wa Jacaranda, vijana jiji la Mbeya.
Fanya Frank Hamisi Kobela. George Mpole alichokifanya ni kumchagulia upande Deogratias Munishi Dida akiwa kwenye wakati mzuri. George Mpole anaendeleza.
Namba 4, Benjamin Asukile, Tanzania Prisons dhidi ya Dodoma Jiji.
Tusi Mwihambi ameshachungulia wapi pa kuweka na amefanikiwa kufikisha haya. Malika, oh, megonga mwamba, weka nyingine le. Sasa imekubali. Benjamin Asukile anawaambia Namuisege, Namuisege, leta mpira huo, anaipeleka kati timu, ana level scoreboard, wanaleta matumaini. Hili ni goli ambalo kivyovyote lilikuwa sub. Wenyeji wa jiji la Mbeya, mashabiki wa Tanzania Prisons wanasema walete Odhiambo, anaambia tufanye chap, muda hauruhusu. Mpira mrefu ulioagizwa kama siara, ikachezwa eda moja, Malika kagonga mwamba, karudi ndani. Benjamin Asukile hakuwa na la kufanya zaidi ya kunyosha kambani. Ni bao 2 kwa Tanzania Prisons, 2 kwa Dodoma.
Unaweza kusema sabu aliyofanya Patrick Odhiambo inalipa.
Namba 3, Salmin Hoza, Tanzania Prisons dhidi ya Dodoma Jiji.
Amefinywa mtu, jaribu nafasi, Salmin Hoza! What a fantastic goal! Bao zuri sana anafunga Salmin Eid Hoza, anamfana Masud Jumai Rambo na kuabudu, anasema asante Mungu, ni kazi nzuri sana ameifanya. Anuary Jabir anaambia asante sana bench, maelekezo yenu yanalipa. Ngo hawaelewi watokee wapi Tanzania Prisons. Alifinya kuzuri hapa Salmin Eid Hoza, akachungulia, ikawa ni ngumu sana kwa Hussein Abel. Wako mbele Dodoma Jiji.
Moja kati ya nafasi nzuri ambayo anaitumia Salmin Hoza.
Namba 2, Fiston Mayele, Azam dhidi ya Yanga.
Kasim Mpanga, mwamuzi msaidizi nambari 2. Cheza maridadi ile, jaza kubwa ndani huku. Goal! Fiston Kalala Mayele, kwake ilikuwa ni swala la muda tu, lilikuwa ni swala la muda kuthibitisha kwamba yeye ndio le roi de la forêt. Ukisikia le roi de la forêt ndio yeye, Fiston Kalala Mayele, yani king of the jungle. Huu ni muda wa Yanga kutetema, muda unaoruhusu Yanga kutetema. Unaingilia kidogo kimoyomoyo, ukajikuta unatoka chemba kujaribu kutetema kama unaweza, ila mbele za watu ukajikataa. Cross maridadi ile ya Sodaya Bemba, ikapiga ile bicycle kick. Angefanya nini Ahmed Ali Suleimani Salula zaidi ya kuupa mpira kampani tu uende kwenye nyavu? Goli la 11 akiendelea kubaki kule kule kileleni. Kisajiliwa mshambuliaji inabidi uoneshe vitu vya kiushambuliaji. Anawaambia nyanyukeni, nyanyukeni.
Nambari 1 ni Victor Akpan, Coastal Union dhidi ya Simba.
Mkono mmoja kichawi ule unaitwa Victor Patrick Akpan. Jua linazama hapa Mkwakwani. Hili bao ni kama iftari kwa wale ambao wapo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ukilitazama hili unakuwa umefuturu. Kwisha habari. Victor Patrick Akpan. It is really super carving.
Manula alikuwa anakimbia mchaka mchaka jinja, mchaka mchaka jinja, mchaka mchaka jinja, Ali Salema Ali ya. Oh! Wagosi wakawa wanasawazisha na kulevel scoreboard.
Na saves tano kali kutoka NBC Premier League ni kama ifuatavyo. Namba 5, Musa Mbisa, Coastal Union dhidi ya Simba.
Anamwekea Keep Dance Prosper the Rastaman. Kristo! Anaifuta goalkeeper Musa George Mbisa. Ilikuwa ni lovely sex pass kutoka kwa ikamkuta the animal striker. Pasi ya upendo sana ile. Akamtafuta alipo near post. Mbisa akacheza vizuri kabisa, ni corner kick
Namba 4, Beno Kakolanya, Polisi Tanzania dhidi ya Simba.
Boko cheza uzuri Beno Kakolanya.
Namba 3, Hussein Masalanga, Tanzania Prisons dhidi ya Dodoma Jiji.
Malika jaribu kunyosha shuti ile. Wow! Anacheza kwa uzuri sana Hussein Salum Masalanga. Wantakia nini hawa? Aliulemba mpira vizuri sana, akachungulia, akapima mwamba wa juu, mtambaa panya ule.
Moja kati ya viungo wenye uwezo wa kupiga Ezekia Mwashilindi.
Namba 2, Metacha Mnata, Polisi Tanzania dhidi ya Simba.
Merosiwa. Bwalya cheza Metacha. Alisafiri nayo ile. Akacheza kwa mkono ambao ulikuwa upande wa juu.
Nambari 1 ni Aishi Manula, Coastal Union dhidi ya Simba.
katika nafasi nzuri. Oh, wow! Fantastic save Manula kiliche mbali na mstari wa goli ule. Manula